Good morning, good afternoon this morning. This is Afande Deeno right now. Right now we are at Mwihoko Secondary School. There is a tulieni kwanza nifanye kazi, tulieni kwanza nifanye kazi kwanza, tulieni kwanza nifanye kazi.
Haina maneno, shukran. Bado mkubwa pale Deno.
Tuko shukran sana, shukran sana. So tuko area ya Mwihoko hapa hivi karibu na inaitwa je Mwihoko Primary, I mean Mwihoko Secondary. Hii ni secondary, si ndio? Alo, alo.
Halo, halo.
Mko fiti? Hundreds of people have gathered here kuja kuona hii ndege inasemekana. Ni aje, uko fiti?
Rada rada, umekuja scene.
Shukran sana. Manze nimefika scene. So a lot of people wamegather hapo kuja kuona what has really just happened kwa ground. 'Cause ndege imeanguka, inasemekana ndege imeanguka. Unajua we've never seen this before. Watu wa Mwihoko have never seen this before.
Imeangukia keja kwanza.
Kwanza nasikia imeangukia keja.
Imeangukia keja bro, walai.
How? Mbona inaangukia keja hiyo shughuli bana? Manze jo.
Hadi hewa hali ya anga namna gani?
Lakini napenda venye wasee wametokelezea, venye wasee wametokea area wamekuja ku make sure. Ni aje, ni aje, ni aje? Uko poa sana? Nabambika venye wasee wametokea area kuja ku witness. Unajua watu wanapendanga kuona sana. Watu wanapendanga kuona sana venye juu watu wanapendanga kuona sana Afande Deeno ametokea mtaa kuja waoneshe venye kumeenda juu pia wao wanapenda kuona, si ndio? So welcome to Afande Deeno YouTube channel. Right now niko at Mwihoko, as you can see hundreds of people wamekuja kugather hapa wakuja kuona tu venye ndege imeland. Imeland vibaya ndege. Watu wamekuja kuona venye imeacha stage ikakuja huku. Sijui kama naweza penya mpaka huko.
Hata mimi niko hapo.
Uko shughuli?
Niko sawa, Inooro.
Ehe.
Niko hapa. Ndege imeanguka sasa, imebidi tu tusiache hizi vitu juu sasa hata tukiziacha hii boma itaachwa tu.
Imekuwaje shughuli ya leo?
Unaona? Sasa hapa tutaona kitu kidogo, lakini hatujafurahia ati vile watu wamekufa ati ndege imeanguka.
Unasema
Hiyo ni bahati mbaya.
Kuna watu wamekufa labda wametuacha?
Hakuwezi kosa, kuna katoto kako hapo, kuna mtu ako hapo hivyo amefunikiwa, lakini hiyo ndege imewafanya vibaya juu hata wengine wamepasuliwa mwili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kuna nyama iko hapo, kuna nyama mingi ziko hapo
Manze jo. Ziko hapo nyama za nini?
Nyama za binadamu ama za
za binadamu, unakuta steak ya binadamu hapo mpaka unashtuka.
Ehe. Lakini wewe umejirea.
Lakini nimejilea, lakini serikali ilifanya vizuri, ilikam
wewe?
Ehe.
kwa ile muda inatakikana.
Ndege iko na makosa. Yuanguka hapo kila siku. Leo ndio iliandi vibaya.
Oh, sawa. Mimi niko vibaya.
Thank you so much, thank you so much. Nashukuru sana watu wa Mwihoko wamekuja hapo wa Mwihoko. You can see hundreds of people. Afande Deeno siku zombo, si ndio? Manze jo tupiga ripoti. Ni aje, ni aje? Poa sana, mko fiti? Wacheni kwanza nipige kwanza story. So venye unaona sasa wase wa firefighter wame come through ku make sure that shughuli iko safi, shughuli iko fit, na nashukuru tena sana. Cameraman kuja na mimi. We are at Mwihoko. Sijui kama watakubali tuingie huko ndani tupige story na wao. Si ndio? Napenda sana venye wase wa firefighter wamekuja. Hii naona ni sijui Kiambu County government imekuja na Bazenga. Mko fit sana. Manzejo ni aje?
Fiti fiti.
Wacha tuwapatie ripoti tuoneshe venye kuko. Manzejo
Kama tupita hapo.
wazima moto wa Kiambu County. Wazima moto wa Kiambu wamekuja, napenda sana. Sijui kama watakubali. Yeah. Watakubali tufike huko ndani? Aje. Eh? As you can see the security is
Oneni, si msikie venye mnaambiwa mrudi huko. Kwa nini mnataka tusumbuane?
so tight.
Kwa nini? Oh. Ah.
As you can see, wacha nipige shughuli. As you can see the security is so tight. Niaje? Mko fiti? Nawatambua, nawatambua.
Hata sijui ni nini. Ina mili iko na huku hivi manyama nini?
Na nini kwa wapi ndege yenyewe?
Sio hiyo yote imeisha.
Ishachukuliwa already?
Si ndio hii?
Nimechelewa. Ah, nimechelewa, nimechelewa right now, nimechelewa. Ndege ilikuwa hapa. Yeah. Ndege ilikuwa wapi? Ndege ilikuwa imelanda hapa hivi. Wacha tubonge na wasee kiasi hapa hivi tusikie venye. Nani ataongea na sisi? Mtaongea na sisi? Hawa wanataka tu mapicha, wacha nipige shughuli kwanza. Hawa wanataka mapicha, wacha nipige shughuli kwanza. Venye unaona ndege ilikuwa imelanda hapa hivi na it's so unfortunate tumepoteza watoto, tumepoteza watu kadhaa.
Na venye unaona hundreds of people have gathered here kuja kuona tu shughuli venye iko, si ndio? Pia security so tight, nafurahia sana venye Gova imecheza na security. Kama kawaida unajua security ikiwa juu, kila kitu iko fit. So cameraman, come with me. Come with me, aje? Fit sana, fit sana. Wacha tuone kama tutaweza kupenya hapo hivi na kijana mtukutu hapa. Cameraman wangu kuja, usigwae. Ama KDF wako, so hapa ma KDF lazima ucheze tu chini. Lazima ucheze chini, si ndio? Ni aje? I'm good.
Afande Deeno.
Halo, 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 halo.
Shika hizi kwanza Afande Deeno.
Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, uko fiti?
Ai, best bana.
Oja, oja, ni aje?
Hii ni area yangu, uliza cameraman wako.
Ako wapi, ako wapi?
Ndio huyu hapa. Muulize Maina wa Chipo ni nani?
Maina wa Chipo nani?
Mbunge wa Ruiru.
Hebu kwanza tueleze venye shughuli imekuwa leo.
Ni aje, ni aje mzee?
Ehe, poa sana. Unaendeleaje?
Niko fiti afande.
Life inakupeleka aje?
Tuko bie.
Mimi nilikuwa nimetulia tu jana nikapigwa simu nikasikia kuna shughuli imehappen hapa mbaya. Hebu tueleze story.
Mimi huishi hapa, mimi naishi pale juu.
Ehe.
So hii nini, hii chopper ilikuwa imetoka Eastleigh, inasemekana hivyo. But kufika place hapa hivi ika lose control.
Ehe.
So ime what do you call it?
Aha.
Ime roll kutoka juu ikakuja ikahit wapi?
Aha. Aha.
Hapa ndo cockpit iko hapa ndani.
Ehe.
Na vile unaona hapa, hii building hako amejenga sana. Hii ni plot moja. Hako amejenga sana.
Sawa.
So imekuja ikanini.
Amejenga sana.
Zile mili, we have just recovered two bodies. Mili mbili zenye ziko hapa za wenye walikuwa kwa ploti.
Sorry, sorry, sorry. Kwa ploti.
Those who are inside the chopper, hakuna mtu anapatikana, nyama nyama tu, si unaona?
Ehe.
You can see. Nyama nyama tu inapatikana moja moja, mkono huko, nini huko.
Hao wenye walikuwa kwa chopa wote
Mwenye alikuwa kwa ndege hakuna mtu amepatikana hata mmoja. All of them.
walikuwa kama wangapi hivi as per the reports?
Hatujui, but ikosa watu wanne watano hivyo.
Wanne watano. Na ilikuwa imebeba nini ama labda ilikuwa inaenda wapi?
Hatujui. That is what we have not gathered at information, that deep information kuhusu hiyo kitu.
Hamjui bado. Information. Nasikia mara ilikuwa sijui ni shule ama sijui ilikuwa kwa mwenyewe. Ilikuwa ni shule ama ilikuwa ni kwa mwenyewe?
We don't have that deep information about hapa.
Nasema hapa, hii hapa ni kwa ya mtu.
Hii si shule, hii ni plot ya mtu bana.
Manzejo.
Hii ni plot ya mtu.
Shukran sana. Kabla tumalize tuambiaje pale mafansi wako wazee wanakujua?
We, angalisha kamera hapa Wainaina.
Ehe.
Afande Deeno, mimi walinifungia akaunti zangu zote za TikTok.
Mbona walikufungia?
Mimi siwezi fungua.
Jia?
Gava, uliza huyu anajua ni nani. Maina wa Chipo anajua ni nani.
Ulifanya nini? Poa sana, poa sana.
Eh?
Nini ilifanyika?
The next member of parliament Ruiru.
The biggest critic of
Ruiru.
Vijana.
this government is Maina wa Chipo.
Ehe. Mkoaje, mkoaje, mkoaje? Poa sana, nashukuru sana, mko fiti?
So they have disabled all my social media accounts.
Ni aje? What did you do?
Eh?
Ulido?
See, this government, you know, it does not entertain critics. Eh? Na ukiwa mtu mdogo hii Kenya, wewe ni terrorist.
Acha tuachie hapo, acha tuachie hapo, unaona wako area.
Ukiwa mtu mdogo hapa wewe ni terrorist. Ukiwa kijana huku
Kuna
Kabisa jo Deno.
terrorist.
utaongea na sisi Bazenga?
Lazima bana MCA
Huyu ndio
Kuja
Mwihoko bana.
MCA wa huku.
MC Mwihoko.
Eh bana, MCA to be
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Venye nimekueleza leo tuko na Afande Deeno, tuko area ya Mwihoko. I really love the love from these people. Wamegather hapa, wamekuja kujua ni nini inaendelea. So leo tuko na Bazenga wa Arsenali. First of all, una support aje msee?
mwenyewe.
Unakuaje msee wa Arsenali in the first place?
Arsenali siku zote Deeno, Arsenali siku zote. Blood group man. Kabisa jo.
Mimi ni Chelsea leo nimedungia. Na coincidence nimedungia na pia umedungia.
Arsenali bana.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Benson Jongi Kiarie, MCA Mwihoko, mtarajiwa.
Mtarajiwa.
Nilisimama last time nikakuja namba ngapi? Namba 2.
Sahi sasa ni hapa chinja ua.
Ndio hiyo sasa.
Kidogo tunaweza tueleza what really happened here?
Man. Si tulikuwa pale, but in fact tulikuwa tunakutana tu na watu pale, then from nowhere tukasikia mlipuko. Ndege ikakuja kaa imefanya nini? Imeanguka man.
Twende hivi. Oh, sorry, sorry sir, sorry sir, sorry sir. MCA kuja huku tusikanyage kazi ya wenyewe kindly.
Hapa hapa Deeno.
Hapa inatosha.
Hapa iko fiti.
Bonga tu inachukua.
Hata tutageuza.
Cameraman.
Hapana hapana, mtarajiwa.
Incoming. Bonga bonga inatuchukua. Poa sana, poa sana, uko aje?
So Deeno imekuja ikalipukia juu.
Yeah.
Then from nowhere ikakuja kaa imelandi wapi? Imelandi hapa.
Yeah.
Yeah, then siku tukakuja tukajaribu kusave watu kadhaa, tumekuta only two bodies. Mama na mtoi. Tayari hao wamekufa. But when we were coming, we could see all body parts all over.
Kwa njia all over.
Kwa njia tukikama all over man.
Shit.
So it's very painful for Mwihoko and for Kenya community man.
Yeah. Yeah. Sure, sure, sure.
Yeah.
Game leo kuna game kubwa ya Kenya na Angola.
Ah, siku zote Kenya. Tunapiga one time.
One time.
Tunaenda paka final. One time.
Tunapiga tukisonga, si ndio? Tunaambiwa kutoka kwa nje ya kamba.
Kichwa.
Tutoke hivyo. As you can see, ni aje, poa sana, poa sana. Poa sana, poa sana.
Unawaambia maneno?
Nawaambia maneno lazima niwaletee.
Lazima.
Venye unaona hii hundreds of people, hundreds of the people wamegather hapa hivi wamekuja ku witness what really happened, si ndio?
Hapa tuko sawa Deno. Happen, yeah, sure.
Wanasema kule?
Si tuko sawa hapa.
Yes. Poa sana, poa sana, ni aje?
Siku zote.
Mimi niko poa sana. Nyo leo umefika area. Nashukuru sana.
So, yeah, hapo sawa.
Kamera, wacha tuongeleshe, tuipata mwenyewe ndio maana nimekuja ndio ni edit haraka haraka.
Haina noma. Siku zote Benson Njongi Kiarie.
Ehe, tukimalizia.
Ndio hiyo.
MCA wapi unasimama wapi?
Mwihoko MCA to be 2027.
I hope tukati kichwa bro, si ndio?
Ndio hiyo man.
Kichwa usikate msee.
Benson Njongi Kiarie, Beni, watu wananiita kama Beni mtaa.
Yeah, kama Beni, ehe.
This time 2027 we need changes.
Si ati nini?
Mwihoko Njongi hapa.
Njongi lazima akuje.
Siku zote Deno.
Napenda.
Na kazi yako tumependa Deno, hivyo hivyo man.
Shukrani sana. Tunasonga, hakuna kuretaliate.
Hiyo roho uko nayo hivyo hivyo Deno.
Lazima tusonge.
Na tunakufollow vibaya sana.
Nimefika huku. Thank you mwingi mpaka YouTube sasa.
Zote zote.
Shukran sana. Nimefika hapa nikapata love.
Be blessed Deno.
Thank you so much. Wacha tuongeleshe mafans wetu wanatuita mahali, si ndio?
Kabisa jo.
Na tunaomba wasipige kelele. So cameraman usichoke na mimi. Nilikwambia nikifika kazi hivi ndio mimi hufanya, si ndio? Alo. Msipige kelele. Msipige kelele ni aje? Mko aje? Mko fiti? Kuna msee atatueleza chenye kime happen? Nani atabonga na sisi mwenye anasikia kubonga? Inakuja. Wacha tuonge na mafans wetu tuulize what really transpired, si ndio? Ni aje chaji?
Fiti fiti fiti.
Wanakuita nani?
Wananiita Jodo.
Jodo mwenyewe.
Si ati nini.
Unawatoka majodo mbaya sana.
Na ndo nawatengenezea.
Hebu tueleze nini imefanyika huku mtaa?
Tumetulia tu area, chopa zina ilikuwa jet inapita tu. Kidogo kidogo hivi rrrr. Tuko na morio kwanza hii area sisi. Tulikuwa na uchaji na uchaji.
Wapi hapa hivi hasa pa?
Hii area na pale mbele.
Oh,
Tukasikia bu moto. Kwa tukajisunda.
Kujisunda mlikuwa dhani wasema wamefikiria.
Tumeshindwa rada ni Alshabab nini.
Sauti imelipuka.
Kwa tukaingia kejani, hadi tukajiuliza na ni nini.
We muongozano hadi makejani.
Tukatoka. Tukatoka saa hii area kuna moshi, si tufike tufike, kumbe ni jet. Wase wamegenya.
Mimi niko sure tu labda kwa akili ulikuwa unasema nipate tu maganji, nipate hizo madola hapo.
Kwanza mimi nataka kuuliza hizi maandiko mbona watupatie? Na hizi maandiko
Kwanza niko na gunia hiyo.
By the way ilikuwa imebeba?
ilikuwa zimelupuka sasa kuna maandiko, mbona wametunyima maandiko? Hizi machuma chuma. Hizi machuma.
Ah, hizo by the way napata pesa tukule, si ndio?
Wanafaa wapatie wasee, wanafaa wapatie
Hii ni fomu ya mayutu. Inapaswa mjere na hii.
wanafaa kwanza unafaa tupeleke na hiyo rada
Mimi watanibumburusha.
Hadi gundu moja basi.
Gundu moja na youth man anapaswa apatiwe, si ndio?
Gundu moja.
Wacha tuendelee na kubonga na wasee tusikie venye wanasema.
Si ndio?
Kabla tumalize utaambiaje demu wako?
Mimi niko na madem. Sina dem. Ni madem.
Kijana utakufa vibaya sana. Utakufa vibaya sana. Kijana amesema kuna supu.
Ngethi andu maku ama shabiki maku.
Tia tinyondi avika muwange dada.
Weka nesa.
Wasi ata no tuna nyasuo.
Ii ngama watu nene okondo kamwe.
Ni wa moyo mono ni wa moyo mwenye ripoti.
Eh.
Halo halo halo. Mbona unakaa umekasirika sana hivyo?
Ngama baende utee wakwa.
Mbona ni nini ama ulikuwa shughuli huko ndani?
Ngama baende wakwa tunene tena.
Kuja hii side nyingine cameraman, kuja hii side nyingine wando mbea hata utu hata uvoa matuko mbea.
Umoseo.
Makwita hata.
Shanice Mwende.
Shanice mwende, mwende mwende asiyeya wakitondo wa mama.
Eh.
Kuno kesi?
Ni kesi.
Ukesi kwa kweli. Ni chakula kile kama mundu unizongea Kiswahili ama Kiingereza ama Kikamba yenye unadai.
Eh. Sasa hapa siku ya leo kumekuwa na ajali, kuna ndege ilikuja ikaanguka. Si tulifanya kusikia hiyo impact tukikuwa kwa nyumba. Tukisema hatuishi mbali sana.
Mnaishi karibu na hapa?
Kama mimi naishi hapa Kilimambogo, ni mbali kidogo, lakini nimesikia hiyo mlipuko.
Na umesikia hiyo mlipuko?
Venye nimesikia nikakuja, kukuja tukapata moto imewaka. So na congestion yenye ilikuwa ya watu, sasa watu wakajaribu venye wanaweza saidia, wakarudi wakaona yenyewe imehappen na imehappen. So hiyo ndege ilikuwa into pieces. Hata hatujui kama kuna watu wamesurvive, na still kuna nyama tumeona za watu, nyama za watu zenye zimetapakaa kila pahali.
Nyama. Mnaiweka ati nyama.
Yeah, mwili ya binadamu.
Tuseme mwili at least.
Mwili ya binadamu. Na sasa hata ndege yenyewe iko into pieces.
Cameraman so concentrate usikuwa unatukata kichwa.
But sasa tutasimama tu na hizo familia. Kama kuna familia imepoteza wapendwa wao, tutakuwa pamoja na wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Mungu tu atawasaidia juu sisi Hakuna venye tunaweza sema.
Atasaidia.
But bado hata sisi kama majirani na watu wa mtaa tumehuzunika sana.
Hapa Hapa ilikuwa shule ama ilikuwa boma ya mtu? Ni boma ya mtu.
Hii ni boma ya mtu. Na hapo unaona hiyo tinga ni nyumba za rentals zilikuwa hapo.
Zilikuwa hapo.
Yeah.
Na wenye boma wamebaki ama?
Sasa hatuna uhakika, ndio tunangoja tuone kama maybe wamebaki ama hata wao wameangamia. Juu hiyo ndege iliweza kuanguka hapo na ndio maana hiyo nyumba ilibomoka.
Kwa ndege hakuna kitu imebaki hata hata.
Hakuna piece hata moja imebaki.
Na from the sources unaweza guess ni kama ni nini imecause hiyo ndege ianguke?
Hatuwezi jua juu sasa ilianza kuroll ikiwa juu before ikuje ianguke, so hatujui shida inaweza kuwa itilafu, hatujui.
Kuna watu waliona ikiroll kutoka juu? Wewe uliona?
Mimi niliona ikiwa juu ikiroll but siko sure chenye kilisababisha.
For real?
Unajua Afande Deeno alikuwa ground. A top shotter.
Hatuwezi jua.
Imetosha hiyo. Ehe.
Yeah.
Thank you so much. Wacha tutoe. Nani mwingine anataka kuongea na sisi atupatie ripoti? Tutajipata kwa Afande Deeno. Umebonda Karembo. Tuongeleshe. Mbona umebonda hivyo? Boyfriend hajatumiza Pampers? Mama, uliona ndege ikianguka?
Mimi ni watoto nilikuwa nao. Nilikuwa kwa nyumba tukipika lunch. Sasa tukasikia splash. Vile tumesikia hiyo blow. Sisi watoto wakasema ndege imeanguka. Kwanza mi nilikuwa nimeweka chakula kwa meza nikule. Mtoto akaniambia hivyo, nikatoka kwa nyumba haraka.
Leo ulikuwa umepika nini?
Kutoka nikaona moshi iko juu. Ndio nikakimbia mpaka huku. Kukuja nikakuja.
Hujakimbia, ukikimbia ukienda mbali ujifiche kwanza.
Nilikuja
Na wewe uko na courage. Unakuja tu mahali unasikia mahali kuna shida na unakuja.
nilikuja kama nimekimbia, nikuja niangalie hiyo moshi ni ya nini. Juu nilikuwa, what I was thinking, maybe there might be somebody to be saved. That was my aim.
Yeah.
If there is anybody to be saved. That's all.
Venye ulikuja ulipata nini? Ulipata aje?
Tulikuja tukakuta hakuna kitu. Moshi imekula yote, only pieces of bodies are everywhere, which were splashed by the nini, by the, I don't know, ni nini imesplash hizo
Ndege yenyewe sijui.
Tukaona vidole mbili, kuna vidole mbili zimeanguka mahali na kichwa nayo yote imechomeka.
Kwa njia umepatana na kichwa wewe ukikuja?
Kichwa nimekuja kuonea hapa. Kichwa zote zilikuwa zimehang in one nini, kwa barbed wire.
Vidole umepatana nazo wapi?
Vile zimesplashiwa na nini, na moto, zote zimehang kwa moto, kwa nini, kwa wire. Sasa kichwa ikachomeka yote, ikaachwa nywele tu ndio zimeachwa kama zimehang hivi. Na kidole moja imehang pia kwa barbed wire.
Hao watu ukiwaangalia wanakaaje? Ni nywele ngumu kama sisi ama?
Ni nywele ngumu.
Hiyo kichwa uliona?
Na hiyo ingine ilikuwa imeanguka hapo chini. Hizo zingine ni pieces of bodies everywhere.
Ilikuwa inakaa mwanaume ama mwanamke hiyo kichwa?
Hata huwezi jua. Kidole kamoja utajua nani?
Hiyo kichwa.
Kichwa nimekwambia imechomeka yote, ni nywele tu imebaki. Hakuna kitu, even you can't know. Only mafuta ndio ilikuwa inateremuka ya vile imechomeka.
Imechomeka.
Mafuta ndio ilikuwa inamwagika chini na nywele sasa.
Na lunch ulirudi ukakula lunch ama bado?
Hata sijarudi, nitarudi aje with such a thing?
Na ukipata paka imekula lunch, imekula. Usipata paka imekula chakula.
With such an issue, can you go? Can you eat?
Sasa uko sawa sasa? Hi, it's very terrible, terrifying. Thank you so much. Remember to subscribe to my YouTube channel. This is Afande Deeno, tuko area za Mwihoko. Mama ametupatia story nyingine tamu sana, si ndio? Kuna mtu mwingine anatupatia story hapa? Nani huyo? Hebu tueleze venye unataka kusema mambo.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Story ya leo unaijua vizuri? So karibia, kwa nini unatuogopa?
Sitaki kuongea sana.
Nakuja. Story ya leo unaijua vizuri?
Sijui.
Hebu tuambie kitu moja tamu.
Sasa mimi nilikuwa Kizito, kasikia tu sauti kubwa, nilikuwa nafikiria ni lori imegonga bump. Sasa ndio nikaingia FB nikasikia ni ndege imeanguka.
Kwa hivyo story umetoa FB?
Nikafika huku. Eh.
Manze inauma. Kuna labda best yako alikuwa kwa hiyo ndege unajua?
Ah ah.
Hauna best anapendanga ndege? Wote ni nduthi nganya.
Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu najua huku.
Kuna mtu unajua? Huyo amesema hakuna mtu najua, si ndio? Alo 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 alo, sijui nani anataka kutupatia.
Yeah, niaje Deno?
Poa sana, inakuaje?
Mimi niko best.
Wanakuitanga nani bro?
Mimi ni Fra ama Gaddafi IG.
Unaweza tueleza what really happened here? Cameraman angalia tusikaze kichwa.
Okay, nilifika tulifika kaa ndege ishaanguka. Tukapata hapa hivi kulikuwa moshi, hiyo nini moto nini. Mi kwanza nilikuwa nimetoka barracks Embakasi.
Pale 75.
Sasa sijui ni hiyo ndege niliona, kuna ndege niliona ikikuja hivi road.
Imetoka Embakasi Barracks.
So ndege inaweza kuwa imetoka na huko.
Imetoka Emba. Si ni chopa.
Ni chopa.
Imetoka Emba imekuja. Sasa nikidhani ni lose control tu hapa. Ndio sasa ikaanguka hapa hivi.
From the sources labda unasikia imebeba nini? Kwa imebeba nini?
Si nikidhani ilikuwa sijui ilikuwa training na wase. Sasa nikidhani huo soja moja ndo aliruka na parachute hapa hivi.
Kulikuwa hadi na parachute.
Ujaona parachute?
Zi.
Bado iko mahali hapa hivi.
Haya.
Kuna moja aliruka.
Oh, na amebaki yeye.
Kuna vida hapo. Simuonyeshe hiyo vida.
Tuna vida.
Kuna vida.
Leo.
Tuna vida.
Akijirusha.
Akijirusha hatuna, lakini
Mko na vida gani?
Ako na vida nini?
Vini hizo mwili
Ehe. Tutanishia kwangu.
Wazi.
Story unaweza tuchapia kidogo what really happened venye wewe uliona.
Basi tuko kwa nyumba, alafu tunasikia tu mlipuko fulani kwa hapa nini? Kutoka hapa 46 tu Kizito. Alafu saa sikufika hapa tunapata nyumba ishalipuka, alafu tunapata mwili moja ndio ishatolewa. So like washa manage kutoa mwili mbili ndo wanaendelea hapo.
Manzejo.
But mi kitu naweza ambia hao nini soja azin wakue waangalie hizo story za au matrainee wakifunzwa. Si mara ya kwanza. Si uliona ile ingine, kuna ingine ilianguka ni Ngong ama sijui ni wapi.
Mshaisikia. Mshaisikia.
Tena mwingine akaruka. Sijui alivunjika mguu ama ni mkono. Sasa wakuwe tu rada.
Na wako careful. Mali wanaanguka like mali wanatrainia.
Ikuwe careful. Tena ndege zao zikuwe legit.
Niambie unasemaje?
Kuja kidogo kwanza.
Ah, niambie tu unasemaje?
Nataka kuongea na
Alafu rada Deeno.
Si niambie tu. Poa sana.
Deeno.
Kuna shida?
wewe, hujui ile kitu nataka tuongee na
Si tulia kwanza nipige shughuli kwanza. Tutabonga tu. Si ndio? Yes tu. Aje Bazenga?
Poa 0722. Sema boxi.
Poa poa sana, poa sana.
Unaendeleaje?
Poa sana. Utabonga na sisi? Ama uko sawa?
Mtanyoroshwa.
Ah, sawa basi.
yenu.
Yeah. Unasemaje? Niambie tu.
Weka hii kitu
Sema unasemaje?
wacha hii raia kwanza ukae kando. Hii ni operation yetu.
Si watu wanachukua media ama? Si ni media tunachukua.
Oh. Niyo. Oh.
Sawa. Poa poa. Si ni hivyo? Si ni ya fiti basi. Muingie pale YouTube ya kwangu mnipige masubs.
Hebu kama. Alafu rada.
Poa sana.
Bado kumbuka?
I mean niliondokea.
Kabisa?
Kabisa. So unaona mimi hapa niko shughuli saa hii.
Chunga usikuandeande hapa alafu bado tunakufollow, tunakusupport.
Nikipotea tu ni sawa. Mtaleta shida wakinishika. Si mnajua venye mtafanya.
Tutakuround huko hivyo. Waambie tutawakujia.
Mwanze msubscribe YouTube yangu. Huko ndo Kichele Rorashu itatoka.
Oh.
Kichele kijana akienda shule akitaka kupigwa support, si ndio? Juu lazima youth for youth tukuje tusaidiane.
Bana.
YouTube kila mahali, YouTube, Facebook,
Sasa tutajiona YouTube.
Afande Deeno, TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Hapana, si mimi ni jamaa mwingine anafanana kama mimi. Sawa sawa.
Viti deal.
Thank you so much. Ground iko hivi venye unaona kumeroria, kila msee amekuja kuchukua content hapa, kila msee amekuja kuchukua shughuli, amake sure shughuli kwake iko fit sana. Yeah. Iko sawa, si ndio? Na tumepata na mrembo mwenye anataka kutupatia venye story ya leo ilikuwa. Mambo?
Poa.
Wanakuchanga nani?
Sylvia Kwamboka.
Sylvia Kwamboka. Hebu tuchapie story ya leo venye ilikuwa.
Nilikuwa kwa nyumba mchana kitu saa 8 hapo hivyo. Sasa nikiwa kwa nyumba nikasikia tukasikia hii sauti ya hii ndege haiko juu, iko chini sana. Ka assume kidogo. Sasa nikasikia ikalipuka. Nikapanda rooftop, nikaangalia, nikaona kuna moshi, tukakimbia. Sasa tukafika hapa.
Kufika hapa mlipata situation kwa jamaa mlipataje?
Tulipata saa watu wanajaribu, walikuwa sasa hii block ilikuwa imeingia kwa hii block ikachimba kwa imeingia block kwa watu watatu.
Sikii mimi nimesahau kuchukua namba yako.
Kwa watu watatu kwa nyumba tatu. Nasikia kuna mzee alikuwa na mtoto wake kwa nyumba, pia yeye alifunikwa na hiyo na hii amepigwa na hii mawe, wamefunikwa na kuna watoto wawili mama yao aliwacha kwa nyumba, pia nao Wamekufa.
Usipige ina record. Wacha kupiga.
Alafu kuna parts zilikuwa hapa mwili ya unasikia kuna mwenye alikuwa anajaribu kutoroka na alikuwa na parachute.
Wamekufa. Oh, soja, kuna soja moja alikuwa anajaribu kutoroka.
Nasikia alikuwa kwa nini moshi, alikuwa anajaribu kutoka lakini sasa ikalipuka, akalipuka pamoja na hiyo parachute hapa.
So amujui amesurvive ama amesonga?
Haja survive.
Amesonga.
Hakuna mtu amesurvive, ni mamili tu wanashinda wakiweka kwa paper bag.
Na wewe umepatana na mili yoyote wewe?
Tumepatana, kuna mili zilikuwa.
Wewe umepatana na patika gani?
Nimepatana na part ya mwili ya mtu na ya mbuzi.
Gani mkono ati mbuzi?
Mbuzi, ngozi ya mwili.
Ehe.
Ngozi ya mwili ya mtu.
Ehe.
Sijui ni mkono, ni part ya mkono.
Ehe.
Alafu na mbuzi imechomeka. Sasa ni ngozi tu imebaki.
Mbuzi nayo imetoka wapi?
Ilikuwa huku. Hii moto hapa ndio imeangukia part ya mwisho. Huko juu pia kuna mahali zilikuwa zinaanguka ma parts za zimeenda tu zikianguka kwa kila mahali.
Iliharibikia na huko?
Na juu. Ililipuka ikiwa juu, sasa imeanguka tu. Imeenda tu
Na ile inavuka hapa, inajirusha huko, inajirusha huko.
Zinaanguka tu kila mahali.
Ushaiona incident kama hii before?
Hapana, ndio leo nimeshuhudia ya kwanza.
Ndio umeshuhudia, yeah. Unaweza ambiaje watu tukimalizia, mabeshte zako labda wenye unajua?
Mabeshte zangu nawasalamia na watu wanifollow pale TikTok.
Waambie by the way, unajitaje TikTok?
Sly Kush.
Sly Kush.
Wanifuate.
Yaani Sly Kush ni Sly na ni Kush imeslai. Wewe.
Na wewe ni beshte yangu.
Na mbona umejificha huku?
Nakujua, nilikujua kutoka Mwihoko, kutoka nini Embakasi.
Mukuru. Si Wewe, si mimi nakujua.
Mukuru kwa Njenga, hata ushai unanijua? Sasa nikaona tu umekuwa famous huku. Nakuona sasa nimesikia uko hapa around.
Nimekuwa famous huku. Huku niko famous huku, watu wananijua?
Huku.
Ai, uongo.
Si nimekuwa nakutafuta nasikia umeingia hapa ndani.
Nimeingia tu saa hii. Wacha tuongelesha hao wengine. Tushapiga picha, si ndio? Unajua mahali utapata.
Sawa.
Prr. Si uimbe hata kangoma kamoja na
Mimi si msanii.
ngoma hata moja, hata kama ni kigosho. Kwa mboga hiyo ni Kikisii, si ndio?
Kikisii?
Kikisii.
Sijui ngoma yote Deeno.
Ya ushago
Mi ya ushago. Mi sijui tu, mi najua siwezi sema one time. But ni hiyo tu.
Usiseme one time.
Sawa.
Amenifukuza hata.
Walai.
Amenifukuza. Ameenda kusema one time akanifukuza.
Walai.
Cameraman, kuja tusikie hao wengine venye wanasema. Mtu ongea na sisi? Hebu tuongeleshe mambo.
Poa.
Wanakuchanga nani?
Beryl.
Unaweza tueleza what really happened today here?
Mi nasema tu paenda ikiroll.
Turudi nyuma.
Saa
Turudi nyuma.
vile ilikuwa ina roll, mi nikasema labda kuna design yenye mtu anaweza kuwa anajienjoy akiendesha ndege.
Wewe unajibamba kwanza?
Nilikuwa nafikiria najibamba juu sikuwa na expect kitu kama hiyo inaweza fanyika. Saa kidogo tu nasikia tu paka mimi imelipuka na ika explode hiyo nini, hiyo moshi, watu pia wamekufa huku vibaya sana. Kuna manyama zimepatikana huko. Tumeona hadi hiyo uniform ya jeshi huko manini. Na pia hiyo ndege ilikuwa imeanza nika ilikuwa ime lose focus juu kulikuwa na moto moto.
Kwa hivyo si hapa ni kama imetoka like some meters away ikiwa imewaka.
Ilianza kuwakia juu.
Wewe uliona shughuli yenyewe?
Sikuiona.
Unajuaje? Tuambie venye unajua, chenye tu umesikia labda.
Mi nimesikia ilianza kuwakia juu. Ndio after iland. Ilianza kutoa, ililipuka. Ndio ika land chini.
Ni kulipukia tu juu ndio ililipukia juu, ndio ikaingia ndani ya shimo.
Inoma sana. Tangu uzaliwe ushaona ndege yote imelanduku hivyo hiyo design?
Sijaiona.
Mara ya kwanza.
Mimi nishaona tu kwa movie.
Ni movie tu za DJ Afro. Amesema
Na mbona kwani hawakuwa na parachute?
ndio na nimekuja tujue mbona hawakuwa na parachute.
Pia mi hapo.
Azi, unajua hadi ngoja, unajua kama ndege ime lose focus, hata tunafaa tu tushukuru hiyo pilot juu angeachilia place watu wamejaa, ungekuwa na watu wengi wangekufa.
For real, for real.
Ni kama maybe alikuwa anajaribu atoe penye watu wako.
Kuko akai control.
Sasa ikamshinda. Juu ni kitu imelipukia juu. Ingekuwa imelipukia chini tungesema ni nini?
Manze, manze inauma, si ndio? Kuna wasee walikuwa wananiita, wacha tusikie ni watu aina gani hawa. Ni wapi hapo? Sikuoni, watu wamekuwa wengi sana. Cameraman, utafika huku? Ninoka, ninoka. Ninoka. Nani tunaanza na nani? Shukran sana, shukran sana, shukran sana, nimefika, si ndio? Unacheka mpaka kanaanza kucheka pia. Sijui niwasalimiaje. Assalamu alaikum, good morning, good afternoon, horoa munyumba, good evening, and mama msimwache.
Good evening. Yes.
How are you?
I'm fine.
Unakuchanga nani?
Kipchoge.
Kipchoge. Chamge.
Achamege.
Chamge. Nimalize shughuli.
Oh, unaona sasa turudi nyuma basi. Tukuje huku, tukuje. Yes.
Pale na wao pale.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hadi
Washakata hadi wameharibu. Haya, mnaona sasa nimeanza kublame juu yenu sasa. Anyway, let's do it, wacha tumalize hii. Tulikuwa tumefika kwa Chamge, si ndio? Hebu tueleze story, sijui umeionaje? Unaijuaje story?
Ilikuwa kama video, kama drama.
Kama video ni kama drama.
Acha niongee.
Acha ongee, acha ongee.
Wacha ongee. Wacha ongee mtoke, tueleze.
Hii ilikuwa kama video, kama drama. Mimi nilikuwa nafanya mtihani, nikasikia tu boom. Ndio.
Ukienda
kwa simu.
Kama Kipchoge.
Ukienda mbio au ama ukikuja huku?
Hapa kama Kipchoge. Ra.
Kufika uliona nini wewe kufika? Tuko serious, tuko kazi sasa hii.
Hatujui, sisi hatujui tumefika late. Hatujui kama kuna watu wamepoteza familia yao. Kama wamepoteza tunasema tu may their soul rest in peace. Kifo huwezi pangia.
Huwezi pangia kweli mazidi. Venye umesikia labda shida ilikuwa ni nini labda?
Hapo siwezi jua. Tunasikia tu ndege ilianguka.
Wewe ulikuwa tu exam. Na exam umemaliza?
Nishamaliza.
Hatutapata watu wangoja kasupa hapo hivyo.
Hizi hakuna.
Hakuna, ni kupita, si ndio?
Napita.
Nani mwingine atatuongelesha?
Kama video kama drama.
Kama video kama drama. Ngoja nimpatie keta wa Keneni tu.
Keneni.
Kango nene Keneni. Tueleze sasa, tusonge nyuma kidogo. Habari yako mzae?
Nzuri sana.
Wanakuitanga nani?
Naitangwa Michael Munyo.
Hebu tueleze hii shughuli ya leo venye ilikuwa.
Namzuia. One kanina.
Hii shughuli Ilikuwa pilika ya mjengo.
Toa kichwa jamani.
Nikiwa kwa mjengo juu, nikaona ndege imewakia juu. Ilikuwa karibu nayo. Mimi nikaona
Cameraman unang'ethia, cameraman shughuli moja.
Cameraman jamani.
Zake zimeshika.
Jamani wang'athia.
Nikiwa kwa nyumba juu, hii ni mahali ndege imeanguka hapo Neimba. Mimi niliona tu ndege imechimba chini.
Imechimba? Yani yenzambi.
Yenzambi. Ya kuna soma sote. Ikafanya soma. Mi badala ya kukimbia nikikuja mahali iko, nikakimbia nikienda kwanza nikiokoa maisha yangu.
Ujificha. Wewe ndo mtu wa kwanza nimesikia ukisema ulijificha kwanza.
Juu nilishikwa ni uoga mingi sana.
Haya, shukrani sana.
Kwa Deeno.
Wacha niende tu, wataanza kuniblame hao watu wetu.
Utavunjiwa hapa ndani.
Wacha niende.
Songa please.
Usichukume watu nyuma. Haya gate. Imesemekana watu waende kwa gate sasa. As you can see, security so tight. Leta niwachukulie hii moja. Yeah, security so tight. Wow. Venye unaona mabakshi za ndege. Hizi ndo mabakshi za ndege. Yeah, inauma sana. Lots of people have gathered here kuje witness what really happened, what really transpired kuanguka kwa ndege, but lots of them they don't know shida ilikuwa ni gani. Hello. Man. Eh? Enda hapo, enda hapo. Wacha sasa tusonge. Sasa ni masaa ya kikosi kupiga shughuli sasa. Hello. So content ya leo tumetosheka na content ya leo. Ni wite neza muno. Ni aje, ni aje. Wacha tuchukue zetu sasa. Oza, oza. Iko Logo ni mbaya.
Iko logo yetu. Log,
Mbaya sana.
London.
Ni London ni blue siku zote. Msiniangushe, msiniangushe.
The blue.
Moja na pande Deeno. Sawa, ni sawa ikuje, ni sawa ikuje, ni sawa ikuje, sawa ikuje. Ni gani tunaangalia gani?
Guy. Ni mingi.
Leta nikuchukulie, leta nikuchukulie.
Sawa, nishikie. Sawa, Afande Deeno.
Deeno.
Siku zombo tote.
Napiga.
Afande Deeno, Deeno.
Hello.
Nani wa Chelsea?
Mbaya sana.
Nani wa Chelsea?
Chunga usiangushe ka microphone.
Nani wa Chelsea Afande Deeno?
Hello, nachukua mimi na record. Timu Mbwakala, timu Mboya, timu Kururia, timu kushinda kila kitu.
Team Chelsea siku zombo zote.
Team Chelsea. Waoneshe lebo.
Siku zote.
Waoneshe lebo, si ndio?
Hapo.
Hii ni gani? Aha. Hapa tunasemaje? Wale watu Acha usi so sorry. Manze Mungu alalishe mahali pema peponi, si ndio? Imetosha hiyo. Kangetho, una support timu gani? Una support timu gani? Mbaya, shikilia uzito, shikilia uzito. Halo, ni aje? Uko fit sana? Poa poa.
Neno. Oye we miraya.
Nyene go ilo yo matigoni. Ndo ambona yu.
Sia maiga maiga romena goma ngadiriza.
Na golle huyo na mando mama ndo mesini sio. Huo na golle. So tumemalizia shughuli ya leo, hivyo ndo tumekafunga, hivyo ndo tumekuchukulia watu wa Kitui. Ni aje ndo hii, ndo hii. Poa sana, uko bie?
Niko fiti sana.
Pia mimi niko best. Hivi ndo tumechukulia wasee wa Machakos story. Manzejo, manzejo. Hiyo tutaangukia hiyo. Security iko hivyo. Shughuli mingi huku. Hatujui? Aje, aje. Uko fiti? Alo, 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 mnasemaje? Poa sana. Waeleze. Timu Bwakala. Niko fiti sana. Timu gani Bwakala hiyo? Chelsea timu moja. Waambie.
Imeanguka, nilikuwa hapa nimeona tu manyama, siko ubaya.
Manzejo, tuchunge wase wa Mturaka mimi. Wase wa Mturaka mimi Kemani asifike huku, si ndio? Unasemaje? Poa sana.
Nimeokota nyama huku.
Mtura tuongoje? Unaenda kutupigia mtura? Wacheni sasa tuende. Watu wamekuwa wengi sana, a lot of people around here.
Wananchi, tafadhalini, kama umeona hiyo black box, wananchi, kama umeona hiyo black box, tafadhali tunaitafuta.
Watu wapeane black box kama kuna kitu yenye imeibiwa.
Wananchi, kama umeona hiyo black box, tunaitafuta.
Aja bazenga.
Pande yoyote ya ndege, tafadhali ilete,
Poa sana. Alo, alo, ni aje, ni aje?
Afande Deeno.
Ni aje?
tunaitafuta.
Walai bro bana, hebu nichukue kavida bana.
Uko fit sana? Ndio hiyo.
Afande Deeno, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben.
Wananchi, kama umeona hiyo pande yoyote ya ndege,
Au utamkuru kwa Njenga.
Nakutambua bro.
Napenda sana pia mimi nakutambua.
Hapa tumepatikana na incident ingine noma sana bro walai. Na tunasema sorry.
Ehe.
Juu incident walai bana. Ijakuwa kawaida. Bana.
Ijakuwa kawaida, si ndio?
Ijakuwa kawaida.
Manzejo.
Bana.
Ni aje, ni aje? Uko best?
Bana.
Na tukimalizia utawaambia aje?
Walai. Mimi nataka niseme tu aje. Kitu kama ajali bana, hiyo ni incident. Hiyo ni ajali.
Ni ajali hiyo.
Na ni mambo ya God.
Ni mambo ya God.
Bana. So hatuwezi sema kujichunga, unaweza kuwa umejichunga lakini ajali inaweza fanyika once mali yoyote.
Kusema ukweli. Mali yoyote. Kweli.
So ni maombi kwa Mungu.
Maombi kwa Mungu.
Saja kila siku.
Siku zombo, si ndio?
Afande Deeno, Mungu akuongoze siku zote Afande Deeno.
Ehe.
Mungu akubariki na akupee maisha marefu.
Alhamdulillah. Shukran sana. Shukran sana.
Asante kwa kuja.
Asante sana. Mama, utaongea na sisi? Utatuongelesha? Lete, lete. Kuja, kuja. Ukiangalia chopa ndio ina land. Yeah. Chopa ndio ina land. Nenda tu nichukue. Wenye naona chopa ndio ina land. Imekuja kurescue hiyo ingine. Yeah. Poa sana, poa sana. Unasemaje? Uko bei sana? Ndio hiyo imeenda kuland. Watu ni aje, ni aje? Uko best? Nadaimbiza? Chukua, chukua. Nani cameraman wako? Alo, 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 inakuaje? Nani kupiga? Sio jamaa kupiga.
Piga picha hapo.
Mbesa ifike, si ndio?
Kama mademu wanakuita pale kwa.
Sasa umpige kwanza yake.
Piga yetu.
Ikamu, ikamu na shida.
Polisi ndo wa malipo.
Siko nichukue na wewe bazenga.
Afande Deeno.
Alo.
Hello. Hadi mimi nadai.
Iko sawa?
Wewe hii jezi lazima.
Ai, iko sawa na wewe ushapiga jezi la
Chelsea bana, Chelsea
Hadi mimi nadai.
peana, peana, peana teke teke kama ni selfie.
bana.
Shika selfie wewe na mimi.
Bro shika.
Wewe uzu unaelewa eh?
Nipige na hii yangu.
Shika.
Nipige. Cheki.
Iko wapi?
Ni Afande Deeno.
Penda Deeno siku zombo zote.
Siku zombo.
Ile hii chukue, chukue.
Si ndio?
Naitango yule mshifta yule
Viti.
Sawa ni hivyo, cheki, acha anichukue na hii.
mpole.
Chacho ya kitambo. Halo. Hiyo si imetosha, si ndio?
Unaona eneo ana?
Hiyo imetosha.